Tumepita katika barabara, tumeona, tumepita katika eneo la uwekezaji, tumeona, na nafika hapa bandari ya Shumba. Nilisikia bandari ya Shumba kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani. Jana nilienda katika bandari ya Mkoani. Wananchi wa pale walinieleza hatua alizochukua Dr. Hussein Mwinyi kwamba zamani makontena yalikuwa akitoka Mombasa aidha aende Dar es Salaam au watu wa Pemba wachukue mizigo yao Unguja, lakini nimeenda kuona makasha yale yanafunguliwa pale pale bandari ya Mkoani. Sasa Mkoani, Wete mpaka Shumba ni karibu sana, mnapata tena bandari nyingine kama hii hapa Shumba.
CCM oye!
Nimejiridhisha pasipo mashaka kwa nini wajumbe wa mkutano mkuu waliwataka hawa viongozi. Walituambia hatuna mbadala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mbadala wa Dr. Hussein Mwinyi. Niseme nisiseme? Uzee dawa. Aliulizwa mzee Mbelwa, unasemaje katika hili? Mzee Mbelwa akasema tumalize kazi leo leo, mpigeni makofi.
Mwenyekiti wetu
Na kazi ikaisha. Kwa hiyo mzee Mbelwa alimaliza ile kazi, akasema bwana, mimi ninavyoona tumalize leo leo. Upande wa Zanzibar Mwinyi, upande wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu. Shughuli ikaisha. Sio kwa maana ya ushabiki, ni kwa kazi nzuri walizozifanya. Ndugu zangu, nimetoka katika eneo la uwekezaji. Hapa tuko bandarini. Maana yake pia kukiwa na bandari hapa kutachochea biashara, kutarahisisha upatikanaji wa bidhaa kwa haraka, kutaongeza mzunguko wa fedha. Na naomba mtunze maneno yangu, bandari hii ikikamilika, maeneo yote yaliyoko hapa yatabadilika. Ajira za kujiajiri kwa maana ya kufanya biashara ndogo ndogo zitakuwepo, lakini watu wetu pia watakuwa na uhakika. Unajua, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kule kuna bandari ya Mbweni, nawe kwa hivi kwa wale wakala wasema bwana, sisi turasimishiwe hii bandari iwepo, na mizigo mingi watu wa huku ndo wanatoa kutoka kupitia pale, wamerahisishiwa. Sio kwamba wote wataenda bandari ile, lakini kuna watu wamewekwa pale wa TRA nini, wamerahisisha watu wa kutoka huku Pemba moja kwa moja na Unguja unapeleka mizigo yako unapita Mbweni kule. Kwa hiyo kurasimishwa kuwepo kwa bandari ya hapa Shumba kutachochea uchumi na mapato ya serikali na kujenga uwezo wa serikali kuendelea kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo. Ndugu zangu wa Shumba, hivi bandari kunahitajika tochi kuiona? Kunahitajika kusimuliwa? Tunaiona, lakini wapo watu wanaotengeneza fitina, uongo, hadaa kwamba hakujafanyika kitu. Lakini muda wa kudanganya umeisha. Kila kitu kinaonekana. Na bandari hii hamtoulizwa kwamba wewe ni CCM au ACT Wazalendo au CUF kufanya biashara katika bandari hii. Na hapo ndio inapokuja wajibu wa CCM na dhamana tuliopewa ni kuwaletea wananchi maendeleo, na kuna vyama vimepewa wajibu wao wa kukosoa, kuzusha, kusema uongo, lakini CCM ina dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo.